Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Na moja kati ya mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka visiwani Zanzibari katika dimba la Amani ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya soka ya Simba wakiwa bingwa mtetezi wa kombe hili la Mapinduzi Cup dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege kinachoshiriki ligi kuu visiwani Zanzibari, ambapo kwa upande mwingine tunaona Simba kwa sasa malengo yao ni kulitoa kombe hili, ambapo kwa upande mwingine waliweza kufanya hivyo yani mwaka 2022. Kwa hiyo Simba Sports Club 2023 wamedhamiria tena kwenda kulitetea tajiri la Mapinduzi Cup. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege, embu gonga like, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege? Kwa sababu Simba wanatupa karata yao ya kwanza Januari 3 majira ya saa 2:15 katika uwanja wa Amani dhidi ya Mlandege, na wakimaliza mchezo huo watakwenda kukutana tena na KVZ ambapo mchezo huo utachezwa tarehe 5 mwezi Januari, na kama Simba akifanikiwa kushinda michezo yake yote miwili ama akifanikiwa kuongoza kundi, basi kwa upande mwingine atakwenda kufuzu hatua inayofuatia ya michuano hii ya kombe la Mapinduzi Cup, yani atakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali, na iwapo atafanikiwa kushinda nusu fainali, moja kwa moja atakwenda fainali na atakuwa amejikatia tiketi ya kutafuta nafasi ya kulitetea kombe hili la Mapinduzi Cup. Kwa hiyo embu gonga like video hii kama bado hujalike, alafu nenda eneo la comments ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege? Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mlandege, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kupumzishwa huku wengine wakiwa wanauguza majeraha. Mchezaji ambaye atakwenda kukosekana kutokana na swala la kuwa majeruhi ni Henock Inonga Baka Varane, ambapo taarifa za awali zimesema mchezaji huyo atakuwa nje ya uwanja kwa takribani siku 10. Hii ni mara baada ya kuchezewa rafu mbaya na Samson Mangula katika mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mwamba wa Lusaka Clatous Chama ambaye amepewa likizo na ameweza kurejea nchini kwao Zambia. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Moses Phiri ambaye naye pia anauguza majeraha. Peter Banda the Wonder Kid naye atakwenda kukosekana kwa kuwa majeruhi. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao wameweza kupumzishwa kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao ni kama ifuatavyo. Aishi Manula atakwenda kukosekana kwa sala la kupumzishwa. Shomari Kapombe Show Me The Way atakwenda kukosekana kwa sababu ya kupumzishwa. Mchezaji anaofahamika kwa jina Joash Achieng Onyango naye pia ameweza kupumzishwa. Mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala naye pia ameweza kupumzishwa, bila kusahau Pape Ousmane Sakho, John Raphael Bocco Lekepiteni nao pia wameweza kupumzishwa. Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté nao pia wameweza kupumzishwa kwa ajili ya kuwapisha wachezaji wengine waweze kutumika katika michuano hii. Hii ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao wataenda kukosekana dhidi ya Mlandege. Nenda neno la comment ka comment kukosekana kwa wachezaji hawa. Je, Simba itaweza kutetereka? Simba ya Mgunda ni unstoppable. Jahazi kwa sasa limeachiwa kwa Sadio Ntibazonkiza. Nenda neno la comment ka comment kukosekana kwa wachezaji hawa. Je, Simba ataweza kutetea kombe hili? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.